Historia imeandikwa upya. Wapenzi wa soka duniani kote leo wanashuhudia hadithi ya kweli ya ustahimilivu, kipaji na ushindi mkubwa baada ya miaka mingi ya changamoto na majeraha. Leo Septemba tarehe 22 mwaka 2025, Ousmane Dembele ameibuka kuwa mshindi wa tuzo ya Ballon d'Or ya mwaka 2025, akiwashinda majina makubwa akiwemo Lamine Yamal, kijana hatari kutoka kwenye timu ya FC Barcelona ambaye wengi walimtazamia kushinda tuzo hii ya mwaka 2025. Dembele akipiga mzigo mzima akiwa na timu ya PSG ameongoza klabu hiyo kutoa vikombe vinne vikubwa msimu wa mwaka 2024 kuelekea mwaka 2025 ikiwemo UEFA Champions League, huku akitoa mchango usio na mfano uwanjani. Ushindi huu umemfanya kuingia kwenye historia ya soka kama mmoja wa wachache wenye asili ya Kiafrika kushinda tuzo hii ya kubwa duniani. Kwa upande wa Lamine Yamal, kijana huyu wa Hispania hakubaki nyuma, kwani aling'aa akiwa na La Roja katika Euro mwaka 2024 na kuisaidia FC Barcelona kutoa La Liga, Copa del Rey na Super Copa. Hata hivyo, kura za mwisho zilimpendelea Ousmane Dembele. Ushindi huu umetafsiriwa na wachambuzi kama tuzo ya subira na ustahimilivu, kwa sababu licha ya msimu mingi ya majeraha, Ousmane Dembele aliamka upya na kuitikisa Ulaya nzima. Je, unahisi tuzo hii angeweza kupewa nani? Tumekuachia uwanja wa comment. Option Memorize underscore 255 ndio jina langu, lakini bila kusahau hii hapa ni MARECHAL TV. Make sure umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa zetu kila siku na kwa wakati pia.